Ay, Masagara, Masagara. Mbona umekasirika hivi?
Ndugu yangu hawezi saidika. Ndugu yangu, Manchester City kusaidika ni ngumu. Yaani kuwin tu against Tottenham ni shida. Kuwin tu ulikuwa usha win 2-0. Uweze na kumi Manchester United. Tumepiga mtu 2-0, tukarudi 2-2, wakarudi 2-2, tukafunga ya mwisho. Wameongeza dakika 9 kama sisi tu. Kwani sisi tunawashinda na nini? Hapana, ndugu yangu, ni bure kabisa. Kikombe unacheza na niende nayo. Kikombe yetu inabaki kuja Manchester, unacheza na niende nayo. Itabidi mimi sasa niamuke sasa nikae ngumu, nijikimbizie hii Arsenal. Iwezi kuwa tasa. Mimi na win game zangu zote sahihi. Sasa kama mtu ana lose ama draw ni shida yake. Mimi nataka kuwin game zangu zote. Man City sasa imekuwa burukenge sana. Kuwin tu 2-0. Hata basi ungesema ikuwe 2-2, uweke 3-2 kama Manchester. Chelsea imekuja 3-2, Manchester 3-2. Wewe ni 2-2 umekuamilia. Unapenda nini? Na wewe pia ni kama kwenda huko wewe pia. Unataka kusupport tena wewe. Bure kabisa.
Ati Dominic Solanke amefanya nini? Ati Dominic Solanke amefanya nini? Nasikia ni scorpion kick. Nasikia bwana ni scorpion kick imepatia watu wangu Arsenali point 6 juu tena. Tuko point 6 juu. Niliwaambia bwana, hii season ya Arsenali timbwakala. Hii season ni Arsenali timbwakala. Sio lazima tukazie Man City. Sio lazima hii Man City kaziwe. Mimi hata nilikuwa nimeenda home. Mimi hata nilikuwa nimeenda home. Nasikia kumbe game imesha draw ya 2-2. Nasikia kwamba Solanke, jina ni Solanke, amepiga scorpion kick bwana Man City. Man City raundi kikombe inakuja Emirates Stadium. Raundi lazima EPL ikuje ndani ya Emirates Stadium. Man City wameshika draw. Si Man City wameshikwa draw na ni Solanke na ni scorpion kick ya Solanke. Bana Solanke, thank you very much. Niliwaambia bwana, Tottenham, asanteni sana. Nyinyi mandugu. Nyinyi mnakuanga mandugu.
Yeah, I can say the Premier League is almost going to Arsenal.
Vibes.
Yes.
Tumeona Man City wameshindwa kupigwa Tottenham pale.
Yes.
Hiyo game imekuwaje wewe?
A game iko fiti.
Eh. Iko fiti na wameshindwa kupiga Tottenham.
Ah, sasa si sahi kila mtu ashinde game zake. Kama unashindwa kupiga game zako, hata sisi tunamngoja tena hapo Stamford Bridge tumpige.
Eh.
Juu sasa hizi ni mambo gani anafanya? Yaani wakati tunategemea Man City at least atuweke on nini on hapo akingoja sisi tukikam.
Eh.
Sasa Guardiola atufanyia hivi mazee.
Mwambia kila mtu apambane na hali yake.
Guardiola mazee ametufanyia hivi wakati tunamhitaji mazee.
Eh.
Yeah, middle finger, Guardiola anatu middle finger.
Tumeona fans Arsenal wame celebrate sana this draw.
Yes.
Unadhani ina affect aje title race pale?
Ah, ina ime affect sana mazee. Tukiangalia Man City pale walikuwa bado points 4 tu.
Eh.
Alafu wanaongeza tena sasa inakuwa points 6. Sasa unajua wanapatia Arsenal advantage.
Eh.
Na mazee Arsenal nikawa wanaweza enda nayo mazee juu.
Wewe kama football fan, venye unaona vitu zikienda, because time yenye Man City inafaa kutake advantage, they are not taking advantage. Everything is going in favor of Arsenal. Can you say that the Premier League is almost going to Arsenal?
Yeah, I can say the Premier League is almost going to Arsenal, mazee.
Si wewe ndio uliimba ile song ya naitwa Teta sipendi vikombe?
Ni mazee iko almost kwenda mazee. Mazee itabidi sasa tumekubali hii kikombe inaenda juu sasa watu tunawategemea wako.
Eh.
Itabidi tu tumeng'ang'ana sisi wenyewe.
Eh.
Si Man U ameshindwa na points ngapi na Arsenal? 13.
13 points.
Sisi ni 12, Sisi ni 14.
Eh. Eh.
Kuna hopes.
Kuna hopes.
Kuna hopes.
Eh.
Kuna hopes. Sasa hii ni tushinde tu, kila mtu ashinde tu game zake tu.
Utaambiaje mafans Arsenal juu unajua hii game ilikuwa Man City lakini hao ndio wana celebrate sana.
Mafans wa Arsenal mazee, kikombe msipoenda nayo mazee, itabidi mtafute ligi yenu sasa.
Eh.
Hii kikombe inafaa tu muende nayo. Msipoenda nayo, mtafute tu ligi yenu.
Tambla, Tambla nini mbaya?
Si ni ndugu yangu mjinga. Huyu ndugu yangu si angeniambia hataki kazi. Angeniambia alishaacha mboka kitambo. Si angeniambia alishaacha mboka kitambo. Mambo gani? Sasa anataka Wajackoyah abebe kikombe. Anataka Wajackoyah abebe kikombe. Sasa tutafanya nini? Tutafanya nini Wajackoyah akibeba kikombe hii yetu hii? Itabidi sasa hata niende kwa waganga. Itabidi niende Kitui sasa. Itabidi niende Kitui ama tukae na timu zote za Premier League. Tuongee, tuone tutafanya nini, what next. Tutafanya what next? Tufanye what next? Juu huyu ndugu yangu ni mjinga. Ndugu umeweka kuwa na ndugu bure kabisa. Ndugu hataki kazi na anafanya. Ndugu hataki kazi na anafanya, anajifanya anaweza fanya. Huyu ndugu yangu ni mjinga. Angeniambia tulete Carrick kutoka kitambo. Carrick angeweza hii mambo. Huyu ndugu yangu hata sijui aende wapi. Hata hafai hata kupimwa. Huyu ndugu yangu achukuliwe msituni anyongwe. Juu hii mambo gani? Yaani tunakutegemea alafu wewe unatuangusha. Ati Arsenal ibebe kikombe, no. Siwezi amini ati Arsenal ibebe, ati Wajackoyah ibebe kikombe, siwezi amini. Tutaweka wapi macho yetu? Tutaweka macho yetu wapi? Itabidi kama tutaenda kwa waganga, masorcerers, tukae na timu za EPL tuone vile hii kombe tunawanyang'anya. Juu ndugu yangu ni mjinga, ananiangusha. Ananiangusha Tottenham. Lakini wewe Tottenham. Tottenham. Si tunakutana nao next week. Tunakutana nao na Carrick's ball.
Bana, kama hao marefali wa EPL wamelipwa na Arsenal watuambie. Kama hao marefali na VL wamelipwa na Arsenal, mtuambie tukae tukijua. Hii ni mambo gani?
Yaani Marc Guehi anagongwa mguu anajifunga, unasikia ati hiyo bao ni ya Tottenham. Lakini ingekuwa ni Man City ungesikia ni foul. Hiyo ni mambo gani hiyo? Yaani mtu anashikwa, refari anaweka firimbi kwa mdomo, alafu anaitoa, haezi puliza. Hiyo ni mambo gani hiyo? Kwani hiyo marefari, kwani hii season ni gani? Yaani watu wanataka Arsenal ibebe kikombe by force by fire. Hii ni mambo gani? Hii ni ball gani tunawatch ya Man City? Bana, tunajua mnatuchukia Man City, lakini ina haja gani mtuonyeshe? Hii ni mambo gani? Yaani Haaland anashikiwa kwa 18, au unasikia ati hiyo si foul. Lakini ingekuwa ni Man City tumeshika player watu penalty. Hiyo ni mambo gani hiyo? Referee wa sijua last game nasikia hata ashafutwa kazi. Hata huyu anaenda kufutwa, lakini akishafutwa na tumedraw tumepigwa, hii ni mambo gani? Mambo gani? Kama hao watu wamelipwa na Arsenal, najua wamelipwa, ni sawa, hatukatai, lakini bana tumeudhika na hao marefali wa EPL. Tumeudhika na wanatukosa. Hii ni mambo gani? Bana, hii kikombe ibebagwi na wizi na Arsenal ya mbebi.
Tumedraw, iko tu sawa. Sisi hata tujajam, lakini kitu ambacho tumetukasisha kwa hiyo game yote mzima, hata si kudraw, vijana wamecheza vizuri kabisa, lakini hao referees na hao officials wote, hao watu wote wa VAR, they are just against Manchester City this season. They are just against Manchester City this season and tutawa disappoint, tutawa disappoint. Referees, VAR, tutawa disappoint. Niliwaambia hivi, hata mtufanyie nini, hii ligi tunaenda nayo. Hii ligi tunaenda nayo. Wewe niambie bao ya kwanza Solanke haikuwa foul. Yaani nimeenda kuangalia offside, kitu naona si offside, nimeenda kuangalia offside. Mmesahau foul pale. Aliguza Guehi pale nyuma, aliguza Guehi pale nyuma, lakini haina shida. Haina shida, iko tu sawa. Lakini this season hata mkuwa against sisi, we will always disappoint you. Manchester City will disappoint referee, Arsenal and the whole world manze.
Arsenal hata hiyo draw tunachukua, hata kama ni draw hatukatai, tunachukua. Na kumbe Man City ni wanyonge, kumbe Man City ni timu ndogo. Unafanyia comeback ya 2-0 to 2-2. Man City ni timu ndogo, ndio unataka ati kuje ngangane na Arsenal. Waende huko, nyota iko na Man U saa hii. Man City imeisha, Man City imeisha, nyota imeenda na kina Manchester United. Watafute kazi ingine sasa, watoke kwa race sasa.
Oya, peni Arsenal kikombe. Peni tu Arsenal kikombe. Huyu ndo mtu tunasema ati tunatuma enda tutetee. Hapa hakuna timu. Hakuna timu, hapa hakuna timu. Man City hakuna timu hapo. Walai hapa hakuna timu. Nimesema tu hivyo haki, walai hapa hakuna timu. Hakuna timu hapo. Tottenham. Tottenham niko nao next inaenda kuirarua. Ndio inapiga Man City. Wana draw 2-2. Ai, hapa hakuna timu walai. Hakuna. Man City mmetuaibisha sana nyinyi. Mmetuaibisha. Mtoke. Peni Arsenal kikombe tu. Peni hiyo ni yao wameumbiwa. Hiyo wameundiwa wapee, wakae nayo huko. Tujipange na next season. Aston Villa na ni viwete. Hakuna penye wanaweza enda. Aston Villa hakuna penye wanaweza enda. Arsenal wanaenda tu wakipeperuka. Wakijaribu Man U sasa ndio timu imepiga Arsenal ya mwisho. Ni kama naona hivi. Sioni.
Sasa wewe ni mwanafunzi mgani wewe? Wewe unajaribu hata kupatiwa hata Mwakenya, huwezi kufaulu kwa shule. Unapatiwa mpaka Mwakenya.
Sasa huyu Kama namba 2 imekulemea tuachie.
Wewe ni mwanafunzi mjinga. Tuachie bwana.
Tuachie kama namba 2 imekulemea tuachie.
Sasa what
Tuko na notes, tuko na Carrick notes, tunapea Chelsea wanatumia wanawili. Wewe na upumbavu mtoto mdogo hamwezi omba notes.
Na wewe ni jirani yako.
Game yetu iliisha mapema. Si ungeomba Sesko. Hakuchoka. Ungeomba Sesko.
Itabidi si wenyewe tufuate sasa, mmeshindwa.
Kama mmelemewa na kazi mtuachie.
Number 2 na number 3 hawako serious.
You are not serious by the way.
You are not serious by the way.
Eh? Munyoe Haaland. Kama hiyo nywele imsaidii mumnyoe. Sasa hii makochi wanashinda wako na nywele. Watu tulishafuta kina Ten Hag.
Mpaka
Toeni ule
mpaka mwa Kenya na mperform nyinyi.
Sasa Wenye imefika pali, this Manchester United inabidi tuendee kombe.
Very useless by the way. Tunaendea na tunakuja. We are on our way. We are back.
Hatuwezi wacha stupid useless children like this one.
The great Manchester United is back. Watch yourself by the way. Nonsense.
Kumbe Man City ni timu ndogo hivyo. Kumbe Man City imeisha. Unafanyaje comeback ya 2-0 to 2-2? Man City mwenye ameweka kwa race watoe sasa. Nyota imeenda huko Manchester United. Sasa hakuna Man City hapa. Man City ni timu ndogo sana. Unafanyiwa comeback na Spurs. Spurs. Hai. Mtafute kitu kingine kufanya, mtoke kwa race. Sijui mko kwa race gani sasa? Hamwezi shindana na Arsenal saa hii. Tafuta watu wengine kushindana na wao sasa.
Sisi kama Arsenal.
Sisi kama Arsenal.
Sisi kama watu wa London.
Aha.
Asante Mungu.
Asante Baba.
Tulikuwa nyuma ya Tottenham.
Wakatupea ta draw.
Ndi na ndi.
Atukatele ta draw.
Tulose.
Tunachukua.
Last but not least, I want to thank Tottenham Hotspur for holding Manchester City and also thank Brentford for holding Aston Villa. Makofi. Come on! Come on! Ah!
Hii ni mambo gani? Si mniambie kumeenda aje? Juu hata mimi siwezi kuambia kumeenda aje. Si Man City tulikuwa tumewin 2-0. Bao mbili zimetoka wapi? Sasa hii ni mambo gani? Yaani Man City yangu ya kitambo ilienda wapi? Yaani Man City hatuwezi defend bao mbili. Sasa hizi ni gani sasa? Nitaambia nini watu? Yaani kia ati nilikuwa na furaha Man City tumewin. Kumbe basi hii ni bwana kitu inauma ati ni Arsenal wako na furaha. Sasa hii ni mambo gani hii sasa? Man City ya
For the first time ever, ninaenda kuambia Tottenham Hotspur thank you.
Mr. Bag of goals.
Anaitwa Kelly Mana Kelly mwenyewe.
Tumeona pale Man City. Wameshindwa kupiga Tottenham.
Wameshikwa draw pale ya 4.
Waweke points ikuwe 4. Game ikoje?
Ah, game imekuwa tamu. Na to be honest, for the first time ever, ninaenda kuambia Tottenham Hotspur thank you. Hiyo ni kitu mimi kama Arsenal fan ni ngumu sana, lakini leo naambia Tottenham thank you so much, brother. I know we hate each other, but for this one, salute you, Tottenham, thank you.
We know very well Tottenham was playing against Man City.
Yes.
But that draw was celebrated much more by Arsenal fans. Why?
Me and you tunajua vizuri sana Manchester City is the team that has been in form for the longest time.
No.
Manchester City ni team.
Not this season though.
Not this season, yes, but unajua Man City second leg unajua venye wanakuanga. Hata ile season yenye walitupiga mkasema tumebottle wakichukua na 2 points. Walianza tu second leg wakaanza kushinda game zote, so Manchester City are our real competitors as Arsenal. So kushikwa draw manze wakati pia sisi tuli lose point kwa Manchester United. This one for us was a win.
Right now the gap is at 6 points.
Yes.
How do you feel now?
I still feel like it is still open, but should we continue winning our matches, we only need 12 wins na tubebe hiyo kikombe.
What message do you have to Arsenal fans now that they have won the Man City failed to win their match?
Mimi nataka niambie Arsenal fans mtulie. Celebration tutaanza ndio, lakini bado si saa hii. Time ya celebration tutawaambia. Mkianza kuona zimebaki game tatu nne hivi, hapo ndo tunaanza celebration. That is kama hii Man City itaendelea kufumble hii design.
Do you think that everything is leaning towards Arsenal winning the Premier League?
Definitely. The only thing that is not leaning towards Arsenal winning the Premier League, it is pundits, it is opponent fans, but kila kitu ingine yote ina lean kuja kwetu juu tuna lose points.
How are pundits and fans related to Arsenal winning the Premier League?
Sasa wewe nikuulize, they are not related, but what I'm saying is this, the only thing that wako na negativity sana kuja Arsenal. Utasikia sijui ati Premier League ikishindwa na Arsenal, it is the worst Premier League to I've ever been won by a team. Utasikia sijui ati Arsenal wako hawako on form, wamefunga on goal mingi, which on goal ni bado ni goal. Utasikia mara bado sijui ati Arsenal inafunga.
But it's true because the most scored goals for Arsenal right now is 5. That is own goals and then 5 Victor In the Premier League?
No. Victor Gyökeres has got 6 at the moment as we The Premier League is 5 years, but the thing is this, what I'm saying is Ni sawa, no problem, nobody has refused, eh?
We are talking about the Premier League right now.
But kitu nakwambia ni hii. Pundits wamekuwa wakisema negativity sana kutuhusu. Na mimi si understand. Ikiwa ni Liverpool last season na hizo timu zingine hawananga story yoyote, lakini siku yenye ni Arsenal ilienda kushinda ama Arsenal inakaa ndio favorites, ndio siku hiyo wanaleta mdomo, unasikia kina Carragher, sijui kina Gary Neville ndio wanataka kuongea mambo mingi.
But Ian Wright pia anaongeanga.
Evra, kina Rio. Ian Wright ameongea nini negative?
Like this game yenu na Leeds alisema hiyo game itaisha 1-1 draw.
1-1 draw.
Yeah.
Okay, you see that is a prediction, bro. That is a prediction. I'm talking about
He himself says that he's not confident about Arsenal winning that thing.
I agree because it's still open.
Yeah, but he's one of you.
I do not have a problem with him. But how many opponent fans are talking negative about Arsenal?
That is just banter.
Apart from me.
That is just banter.
It's not banter. Most of them, they want to create a narrative. Unajua, wacha niwaambie hivi na msikize watu wa Arsenal. Kuna narrative inacreatiwa Na watu opponent fans, hawataki Arsenal ishinde because they are used to bantering Arsenal.
Na nani?
Kutuita next season, kutuita Netflix FC, kutuita sijui Bottlers FC, hizo vitu zote. Sasa wanaogopa Arsenal ikibeba, ni nani watakuwa wanaita Banters FC?
How does
Kidogo ni nani watakuwa wanaita Netflix FC?
Hii timu inaua hii. Rayan Cherki. Rayan Cherki anaua. Hawa tunaua. Tunaua timu kubwa hii. Timu kubwa hii. Hey. Na hiyo ni first half. Man City tushapiga mtu bao mbili. Lakini makosa hii Tottenham ilifanya ni kuvaa jezi ya white. Mnavaaje jezi ya white siku ya matanga? Mtavaaje jezi ya white siku ya matanga huko kwenyu?
Bana, sisi tumekuja kuzika mwili, lakini nyinyi mnaamua kuvaa white. Si timu tutaua hii. Hii timu tutaua hii. Kama first half tushapiga mtu bao mbili. Second half itatushinda kuongeza bao zingine mbili. Second half itatushinda kuongeza bao mbili. Bana, nikwambia hii ni Man City. Na makosa yenye ilifanyika ni Arsenal waliwin. Arsenal waliwin. Ni sawa hicho tena mwili inatupiga, lakini si leo. Lakini si leo. Na Tottenham, kama mnataka amani, hii second half msijaribu kurudi. Juu mkifanya makosa murudi, hii timu tunaua. Hii Man City, hii timu hii, hai Semenyo anaua.
Kama mnavyoona tumeshafunga bao mbili. Nimeachia Rayan Cherki ameanza na yake. Semenyo kijana anafurahi. Kijana amekuja juzi lakini Kwanza.
Ako na mioto.
Semenyo.
Semenyo himself.
Kazi mzuri sana wewe. Wewe ukiendelea hivi. Lakini sikuoni mzuri wewe. Umekuja Golden Boot nini?
Wewe Semenyo.
Wewe ni kama umekuja.
Peana pass bana.
Peana assist.
Peana assist. Peana pass. Peana ah.
Hii next yenye inakuja. Hii half time.
Hii half time.
Next half. Hiyo ni mimi nafunga.
Wewe nafunga, waonyeshe namba ni gani?
Bao ni tatu.
Namba ni gani? Hat-trick yenyewe.
Manchester City wanateseka, ayeyeye, Solanke kiboko yao, aye, Solanke kiboko yao.
Si za kutegemea kama Spurs. Spurs are just shit. Yaani hiyo ni first half washawekwa bao zao. Hii timu ya upuzi sana. Si timu ya kutegemea. Lakini ni vizuri. Si hatutegemei timu yote kushikia timu. Hautaki kushikiwa Man City. Watu wa win game zao na sisi tu win game zetu. Tuone kama tutapatana. Si mtu wa win game zake sasa. Hatutegemei mtu. Hata Spurs wapigwe kabisa. Juu Spurs sio timu ya kutegemea. I hate Spurs.
Manchester City mimi wanawaambia kwamba Donnarumma anawaenjoy. Sasa hiyo bao ya pili hiyo ni bao gani hiyo? Bao ya kitoto.
Ai, Haaland. Ni nini?
Si ni watu wa Tottenham. Watu wa Tottenham wameshinda, wamenishika game nzima. Hata siwezi guza ball. Jana ndio tumetoka draw. Angalia hata, lakini kitu inanifurahisha. Sisi hatuwezi pigika, maadui zetu. Sikia vibaya na huko. Kitu tunaweza pigwa labda kimunju ama hug ama picha.
Wewe fan delulu wa Manchester City bado unasema kwamba eti mko kwa title race. Hii kitu si Arsenal washachukua.
Ni sawa Rayan Cherki amefunga, lakini hii uchungu yote hii nayo najua inaendanga tu kwa Liverpool, inaendanga tu kwa mafansi wa Liverpool. Hawajaiamini walikoniwa, sijui waliendea player 100 million, 100 million, hakuna kitu anafanyanga huko. Rayan Cherki anajenga watu huku wanaanguka, wengine wanapata groin, wengine wanapata ACL, anatuwekea bao, lakini sijui huyo Florian Wirtz hakuna kitu anafanyanga. Hii uchungu sitawaua watu wa Liverpool, si mkubali tu Rayan Cherki ni mnoma. Nyinyi mmeona hiyo bao tangu Florian Wirtz kuja Liverpool, mshawaiona amefunga bao kama hiyo? Niambie, mshawaiona bao kama hiyo? Bwana, hao kama kuna timu iliskamiwa, timu ikakoniwa ni Liverpool. Lakini Rayan Cherki huyo hatukuwa tunafaa kumnunua hiyo pesa. Huyu Rayan Cherki alikuwa anafaa 500 million. Hiyo ni bao gani hiyo? Hiyo bao wanafunga si hiyo pesa tulimnunua. Lakini huyu player wetu ni mnoma.
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Pour me water. Pour me water guy. All my million.
Bwana, wacha story mingi.
Mimi siwezi sema ligi imeenda. Bado haijaenda.
Uko in denial.
Ai.
Sasa kuchill.
Yes.
Tumeona pale Man City imeshindwa kupiga Tottenham. Game imekuwaje?
Game haijakuwa fiti. Kwanza second half. First half tumedominate, lakini second half sijui nini imehappen.
From 2-2, from 2-0 down. Ama from 2-0 down wanakuja wanaweka mpaka 2-2.
Ai, sijuangi shida ya hii Tottenham ni gani. Yaani first half tumechezea hao watu. Lakini second half sijui hao watu wameambiwa na nini na kocha wao. Bana, Man City tumepelekwa mbio. Ai, tumekimbizwa.
Sasa pale Man City washa lose 2 points. Unasemaje?
Ni chungu. Kitu nafurahi, kitu inafanya nisikie uchungu zaidi. Mafans wa Arsenal wanatucheka kila mahali.
Umesema umelose lakini wenye wanafurahi sana ni mafans Inakaa ni kama umelose sasa.
wa Arsenal bana. Yaani kama wao walicheza jana, sasa game yetu inawashughulika na nini?
Si wanajua vizuri mme lose points, so title charge ni kama inaenda in our favor.
Lakini wao si walicheza jana. Si mtu awini game zake. Sasa yetu ilikuwa inawahusu na nini sasa?
Inawahusu juu wanajua vizuri mki lose points wanaongeza pale gap.
Hai, sijafurahia lakini ni sawa tu. Acha tu tukubali.
Do you think that the title seems to be going?
Ai, sahii EPL kusema tu kweli, ai, EPL ya this time imekuwa ngumu. Hatutasema tume lose hope. Haujui nini next ni Chelsea. Si wako na Chelsea?
Wako na Chelsea Carabao, si EPL.
Au. Nilikuwa nadhani EPL.
Na ukumbuke uko na Liverpool next.
Ai. Hey, kweli. Ai. Lakini hii game ya leo refari ametuonea. Mwanzo ile bao imefungwa ya kwanza. Hai, Maguire amepigwa mguu. Maguire amepigwa mguu hata ndo amefunga.
Na mlisema Maguire amekuja sasa yeye anashanda kila kitu.
Hiyo amegongwa mguu. Hiyo ilikuwa foul. Lakini siku hizi hii season ni kama refari wote wamelipwa na watu wa Arsenal.
So tuseme tu ligi inaenda. Ama ishaenda?
Na refari wote wana VAR wamelipwa na watu wa Arsenal.
Hii loss ama hii draw, because seems like that's a loss to Man City, yeah? Can you confidently say that the league is now gone? Ama ligi ni kama inaenda?
This is football.
Wana wacha story mingi.
Mimi siwezi sema ligi imeenda. Bado haijaenda.
Uko in denial.
Ai, haijaenda.
Sasa utaambia mafans wa Man City nini basi?
Watulie, hii ni timu yetu. Tunaipenda. Ni sawa tumedraw na Tottenham. Lakini Man City this season, ai, lazima tubebe kikombe.
Kikombe gani?
Lazima tubebe kikombe.
Kikombe gani?
Ya kwanza Carabao. Ya pili FA. Ya tatu hii Champions League. Huko tunaenda kuwa.
Kama sasa ushasema Arsenal washabeba hii Premier League, si ndio?